Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi asema dunia yote namna utakavyoishi ni siku tatu. Ukiishi miaka 100, ukiishi miaka 150, ukiishi miaka 70, dunia yote maisha yako ni siku tatu. Innama dunya thalathatu ayamin, hakika dunia ni siku tatu tu. Yaumun madha bima fihi falaisa biaidin, siku ya kwanza ya dunia ni siku ambayo imepita na mambo yake haitarudi tena, yani jana. Jana ikishapita ni jana, hairudi tena. Ijumaa ya jana itakayokuja ni Ijumaa nyingine, sio ile ya jana, hairudi. Hii ni siku ya kwanza ya dunia. Wa yaumun anta fihi, na siku ya pili ya dunia ni siku ambayo wewe uko ndani yake. Walaallaka rahilun fihi, na huenda katika siku hiyo ya pili ambayo upo ndani yake ukafa ukaondoka katika dunia hii. Wa yaumun anta la adri min ahlihi, na siku ya tatu ya dunia ni siku ambayo hujui kama utafika au hutafika, yani kesho. Mara nyingi sisi tuwapiga plani za miaka 20, 30, lakini hatujui kwamba tutaondoka baada ya dakika 2 au 3. Kwa hizi ndio siku tatu za dunia, jana, leo na kesho, kama alivyozieleza Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kisha Amirul Mu'minin alayhi salam akatufundisha namna gani tuamiliane na kila moja katika siku hizi tatu, jana, leo na kesho. Tuamiliane nayo vipi? Tuishi nayo vipi? Siku ya kwanza, yani jana, Amirul Mu'minin alayhi salam asema amma al-yawmul madhi fahakimun muaddibu, ama siku ya jana iliyopita ni sawa na mwenye hekima wa kukufunza wewe adabu. Jana inakupa mafunzo, jana inakufundisha ni wangapi na wangapi walikuwa wakidhani mauti yako mbali, kumbe yako karibu. Jana ya kufundisha ni vijana wangapi na wangapi waliokuwa wakisema tukifika miaka 50 na 60 tutarudi kwa Mungu, wakafa hali ya kuwa ni vijana. Jana itakuonyesha ni wangapi na wangapi waliokufa hali ya kuwa wana madhambi mkononi. Mtu kauliwa hali ya kuwa yuko katika ujambazi, mtu kafa hali ya kuwa kalewa, mtu kafa hali ya kuwa afanya madhambi, azini, waliyadhu billah. Jana itakuonyesha ni wangapi na wangapi na wangapi. Kwa hiyo jana itakufundisha wewe adabu na mafunzo ya kuishi vizuri hapa duniani. Amma al-yawmu alladhi anta fihi fasadiqun muwaddi'un, ama ile siku ya pili ambayo wewe uko ndani yake, yani leo, ni sadiqun muwaddi'u, ni rafiki yako unayeagana naye. Msafiri anaposafiri, jamaa zake wanapomsindikiza, anapopanda basi au meli au ndege, anaagana nao, huenda ile ndio mara ya mwisho ya kuonana. Ndege itaanguka, gari litapinduka, meli itazama na akafariki dunia. Ndio leo. Leo ni sadiqun muwaddi'u, ni rafiki yako unayeagana naye, huenda msikutane tena, na ndivyo ilivyo. Ukishaagana na leo hamtaonana tena. Kwa hiyo uitumie vizuri leo, usiseme nitaswali kesho, nitalipa madeni ya watu kesho, nitarudi kwa Mungu kesho. Kesho si yako. Ifanye leo ni kana kwamba rafiki yako unayagana naye hamtakutana tena. Wa amma al-yawmu thalith, ama siku ya tatu ambayo ni kesho, fakullama fi yadayka minhu al-amal, all you have is hope. Ulilonalo ni matumaini tu. Kesho nitafanya hivi, Kesho nitaswali, kesho nitarudi kwa Mungu. Ni matumaini tu, ni matarajio tu, lakini huna hakika hata ya 1% kwamba utafika. Kwa hiyo jana si yetu imepita, kesho si yetu, ya kwetu ni leo, tuifanyie kazi. Mwisho tamalizia kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salla ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alipomuuliza Salmanul Farisi, Salmanul Farisi alikuwa ni katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kaifa amaluka bidunya ya Salman, waiangalia vipi hii dunia, nini matarajio yako kwa dunia ewe Salman? Salman akajibu maneno yanayoonyesha ni mtu anayekumbuka mauti, anayejitambua. Akamwambia, ya Rasulallah, ana idha asbahtu la uhadithu nafsi bilmasai wa idha amsaitu la uhadithu nafsi bisabahi. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nikiamka asubuhi siambii nafsi yangu kwamba nitafika jioni, na nikifika jioni siambii nafsi yangu kwamba nitafika asubuhi. Haya ni maneno yanaonyesha ni mtu anayekumbuka mauti. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, innaka latawilul amali ya Salman, wewe una matarajio marefu sana na dunia, asubuhi na jioni, jioni na asubuhi. Amma ana idha fatahtu aini la uhadithu nafsi biighmadhiha wa idha aghmadtuha la uhadithu nafsi bifathiha. Mimi Mtume wa Mungu nikifungua jicho langu siambii nafsi yangu kama nitalifunga kabla sijachukuliwa roho yangu, na nikilifunga siambii nafsi yangu kama nitalifungua kabla sijakufa. Zungumza habari ya asubuhi na jioni, jioni na asubuhi. Hivi ndivyo yatakikana tuyaishi mauti na tuyakumbuke mauti, na tukiwa hivi tutajiandaa kila wakati kwa ajili ya mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.